Bora Star TV Bright your day. Usikose.
Kwenye Amka na Tumsifu Mungu sehemu ya pili, ambako leo nilikwambia tunaendeleza kama awali nilivyofungua kipindi, nilikwambia tutakuwa naye Dr. Godwin Gunewe ambaye tumekuwa naye mfululizo hapa kufafanua zaidi kuhusu dini, tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyajadili sehemu ya tatu wiki iliyopita. Hii ni sehemu ya nne ya ufafanuzi huo, na leo kabla sijaenda mpaka saa 3 kamili takuwepo hapa. Mimi naitwa Alois Nyanda na nilisema Dr. Godwin Gunewe tulimwachia viporo kadhaa ili avifafanue kabla hatujaendelea zaidi na kilichokusudiwa. Moja ya eneo tulilotaka kulifahamu wiki ile, maswali yalikuwa mengi sana. Yeye amekuwa akitamka bila woga. Yeye hujiita mfalme, balozi wa ufalme, lakini amekuwa akijitamka bila uoga kwamba jina Mungu amesema ni neno dogo sana. Sasa kama ni neno dogo, mimi nilikuwa naogopa nikimsikia anasema neno dogo, naogopa kwa sababu tukisikia Mungu sisi tunatakiwa kutocheza na hilo neno. Yeye anasema hilo neno dogo sana. Je, jina halisi la Mungu, maana ni moja kati ya maswali mengi yaliulizwa. Je, akiitwa jina gani? Yeye mwenyewe alitaka kuitwa nani? Na yeye mwenyewe akiitwa nani anajisikia kwamba hapa nimeitwa. Kama nyumbani huko, kama na watoto akikuita jina lako kamili kwamba mzee Alois Nyanda vipi bana, mtoto akuzaa, au akikuita bana baba vipi, lipi una, au mzee vipi, unajisikia raha. Dr. Godwin, karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana tena tumekutana leo.
Ya, ni kweli kabisa.
Hii ni sehemu ya nne.
Sehemu ya nne tunaishukuru serikali inaendelea kutuwezesha.
Sehemu Shukran sana kwa kuja.
Yeah.
Mvua mvua hapa Mwanza, kabaridi fulani, msimu wa Krismasi huu.
Ya, ni baraka. Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa. Hali iko shwari kabisa.
Okay. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtazamaji.
Nitataka tumalize vipolo hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Moja, jina hili ambalo linatusumbua, Mungu. Kwa nini unasema ni jina dogo sana? Kwani anapaswa kuitwa nani?
Okay, ni swali zuri na ni swali hili kwa ujumla limeumiza vichwa vya watu duniani kwa ujumla. Hata baadhi ya Waisraeli, Wayahudi wenyewe, lakini pia confusion imekuja sana kwa watu wa mataifa zaidi kwa sababu ya haya majina au hii katiba ya ufalme. Mwanzo kabisa ilikuwa kwenye lugha ya asili ya Kiebrania. Sasa ilipokuwa imekuja kwenye lugha mbalimbali, kuna vitu vingi vilipotezwa pale, Warumi walipoteza vitu vingi, na ndio maana mambo mengi yakaleta kidogo mchanganyiko wa confusion. Na ningependa tu kwanza, kabla sijajibu swali lako kwa upana, watazamaji wafahamu kabisa kwamba hii katiba ya ufalme ambao wengi wanaijua kama Biblia, hii ni katiba. Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania na Kiaramaiki, lakini Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kigreek. Kwa kama tulivyosema kwamba ili uweze kupata maana lazima urudi kwenye lugha za nini?
Za kiasili.
Za asili. Hata ukienda kwenye Kiingereza bado tafsiri imepotoshwa sana. Biblia za Kiingereza zina mapungufu mengi, za Kiswahili zina mapungufu na lugha nyingine, lakini ukienda kwenye lugha za asili kuna maneno ya msingi sana, kwa sababu Kiebrania ni lugha tajiri. Kwa ujumla naweza kusema katika lugha tajiri duniani kuliko zote ni Kiebrania na Kigreek. Kinaanza Kiebrania kinakuja Kigreek, ni lugha tajiri kwa sababu zenyewe zimepata civilization kwa miaka nini? Muda mrefu. Kwa hiyo wana upana sana. Ndio maana neno moja la Kiebrania ni sentence kubwa kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, yes.
Kwa Kiingereza au kwa Kiswahili.
Lakini wao wana neno hili moja. Kwa hiyo ni lugha ambayo iko dynamic. Sasa tukirudi kwenye swali lenyewe, kwanza lazima tufahamu kabisa wakati Warumi wanatafsiri hizi Biblia, walitafsiri kwa lugha mbalimbali na walikuwa wana consider au wanafikiria lile jina la huyu mfalme wa mbinguni kwenye lugha husika Ni kitu gani kinachoendana ambacho wao walikuwa wanakiabudu hapo ili waweze kupata jina la nani? La mfalme wapi? Wa mbinguni. Kwa mfano walipokuja kwa Kiswahili, Wabantu sisi tuna neno linaitwa Murungu.
Mm.
Murungu ni ile miungu ile. Kwa hiyo tunaita miungu ile, tulikuwa tunaita miungu yetu, tulikuwa tunaita Mulungu.
Mm.
Lakini pia hata wafalme machifu walikuwa na cheo pia cha kuitwa Murungu. Ndio maana nao pia wanasujudiwa, wanapewa nani yes.
Studio.
Kwa ile Mulungu Kibantu ndio tukaja kuzaa neno Mungu. Kwa hiyo walipokuja wamishonari katika kutafsiri, kwa hiyo wakaona neno hili Mungu linaweza likafiti kwa ili waweze kuelewa tumpe lakini ukiangalia ni makosa kwa sababu ukienda katika lugha ya Kiebrania wenzetu jina kwenye Kiebrania neno jina maanake ni kitu chenye maana, lakini cha pili ni kitu chenye tabia, yani ni character.
Kuelewa. Mm. Mm. Mm.
Yani Waebrania Waisraeli hawamuiti mtu jina tu kwa kuita, yani wahakikisha ndani yake kuna meaning. Yani jina, ukisema neno jina maanake ni character au tabia. Ndio maana nasema jina la ni tabia ya, na ndio maana unaona mfalme wa mbinguni amekuwa akiwabadilisha watu majina. Alimbadilisha Ibrahim, akambadilisha Sara, umeona Paulo mwenyewe akabadilishwa. Alikuwa anabadilishwa kulingana na maana, ili kuleta jina lenye maana linaloakisi kile ambacho angeweza kukifanya.
Mm.
Na hata jina lenyewe la mfalme Yesu wakati anavaa mwili naye aliitwa Yeshua. Umeona neno Emmanuel, neno Emmanuel linatokana na neno mawili Emmanuel, maana ni El yu mwenye nguvu ndani ya mwili wa kibinadamu. Emmanuel, neno Imanu na El maanake El ndani ya mwili wa nini? Wa binadamu. Unaona kila kitu kina karakta, kina jina. Kwa hiyo sasa yeye aliwakilisha jina lake halisi kabisa likiwa na maana ambayo inaendana na kile alichokikusudia. Tofauti na Warumi walivyotafsiri Biblia, wakienda kwa Waswahili wanatumia neno Mungu, wakienda kwa Wakongo wanatumia neno Nzambe, wakienda kwenye lugha fulani wanatumia kwa Waingereza God. Lakini ukiangalia hakunaga jina linalobadilika lugha. Yaani Aloisi Nyanda ni Aloisi Nyanda, hata ukienda Kichina, yani hata ukisema Aloisi lazima utataja Aloisi Nyanda, yani yes.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jina huwa halitafsiriwi, jina linabaki pale pale, huwezi kutafsiri jina kwenye lugha mbalimbali, ni makosa kwa sababu utaharibu ile essence, kile kiini cha kile jina.
Mm. Mm.
Sasa tukirudi kwenye hii katiba ya ufalme, humu kuna watu wengi wanafikiri ni majina, lakini mengine sio majina, ila majina aliyojitambulisha ni kama yafuatayo.
Okay.
Tukisoma katika ile Kutoka 3 kuanzia 14 hadi 15, kwenye lugha ya Kiswahili imechafua, haileti maana vizuri.
Kutoka kuanzia?
Kwenye Kutoka 3:14 hadi 15, na kwenye lugha ya Kiingereza pia wamechafua, haina maana.
Okay. Mm-hmm.
Ila kwenye lugha ya Kiebrania ndio kuna utamu wenyewe, na kama hii tungepata lugha hii yenyewe moja kwa moja ingetusaidia sana watu kuelewa maana. Sikiza inavyosema hapa. Unataka kusoma kwanza Kiswahili ili turudi kwenye lugha?
Okay, hii anasema Kutoka 3:14 anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ehe. Yes. Mhm.
Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Okay, twende 15 hapo.
Inasema tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hili ndilo jina langu hata milele, na anasema nalo ni kumbukumbu langu hata na vizazi vyote.
Unaona walipotafsiri waliondoa lile jina alilotaja pale.
Mm.
Unaona kuna jina lilitaja lakini kwenye lugha nini? Ya asili, ila wao wakatafsiri kwenye lugha nini? Ya Kiswahili na Kiingereza.
Mm.
Sikiliza sasa Kiebrania kinavyosema utamu wake. Anasema hivi, mstari ile Kutoka 3:14 anasema Vayomel Elohim El Moshe, Vayomel Elohim El Moshe. Anasema Elohim akamwambia Musa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasema Ehie Ashel Ehie. Sasa Kiswahili wametafsiri mimi niko ambaye niko.
Mm.
Kwenye Kiingereza wanasema I am who I am.
Mm.
Lakini bado kuna mapungufu. Neno ehie, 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 ehie ashel ehie ni neno zito sana, lina upana.
Mm.
Na anasema hivi ehie ashel ehie, sijui Kiswahili chake nikisemeje, lakini yani mimi ndiye ambaye ndiye.
Mm-hmm.
Sasa nitaifafanua vizuri kwenye nani? Nitaifafanua vizuri kwenye Kiebrania Inasema nini? Anasema Vayomel, samahani, 14 hii inasema hivi, Vayomel Kotomar livni Israeli. Anasema hii, kwa hiyo utawaambia Waisraeli Ehiye, huyo ambaye ndiye ambaye Ehiye huyo aliyomtaja. Anasema Shelakan aleikum, manake amenituma kwenu. Unaposema neno Shelakan aleikum, manake ni aleikum, manake antoyo ni wewe, amenituma kwenu. Ehiye Shelakan aleikum, manake Ehiye amenituma wapi? Kwenu.
Okay.
Sasa nini maana Ehiye? Ehiye, Ashel Ehiye kwa Kiebrania ni neno pana sana. Unaposema Ehiye kwa Kiebrania, Ashel Ehiye, lazima uzingatie grama ya Kiebrania kwa lugha ya Kiebrania. Grama yake inasema hivi, wenyewe wana aina wana tensi zao, tensi. Kiswahili chake tunahitaji tensi.
Yani
Okay, tensi zina makundi mangapi?
mawili.
Mawili. Wao wana imperfect tense na perfect tense. Yaani wao wana imperfect tense, yani tense ambayo sio kamilifu na tense ambayo iko kamilifu. Sasa kwa mfano ukisema hivi nilikula Kiebrania, maanake hiyo ni tense nini? Kamilifu. Maanake kitendo kinakuwa kamilifu. Lakini unaposema neno ehia, maanake ni kwamba ni kama Kiingereza unasema I exist or I am. Hii Kiebrania sio tense iliyo nini? Iliyo kamili, ni imperfect. Sasa kanuni au sheria ya grama ya Kiebrania, tense isipokuwa kamili, ikiwa imperfect, yani sio kamili, yenyewe ina uwezo wa kwenda pande zote. Yani tafsiri, unaweza kusema hivi, mimi nilikuwepo ambaye nilikuwepo, mimi nipo ambaye nipo, mimi nitakuwepo ambaye nitakuwepo. Yani unaipeleka eneo nini yote.
Okay.
Ndio hasa inamaanisha ehie ashel ehie. Sasa neno hili ehie lina maana sawa na neno Yahweh ambalo amesema hapa kwenye 15, anasema hivi Vayomel od Elohim el Moshe. Anasema Elohim akamwambia tena Musa, Kotomal el Beni Israel, anasema utawaambia wana wa Israeli Yahweh Elohe. Unaona eh? Yahweh Elohe, Yahweh Elohe. Si umeona kwamba Yahweh Elohe, unaona huko haijatajwa Mungu, wametaja nini?
Hajataja.
Yahweh Elohe.
Maana hapa wanasema waambie wana wa Israeli maneno haya Bwana. Maana mwanzo wamesema tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya Bwana Mungu wa baba zenu.
Sasa huku iko hivi Elohe, Yahweh Elohe avotekem. Yani Yahweh Elohim wa baba zenu, sio Mungu. Unaona kwa lugha asili imetamkwa Yahweh Elohim. Umeona mpaka hapo? Anasema hivi Elohe Abraham. Elohim wa nani? Wa Abraham. Elohe Yitzhak.
Kwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka.
Elohe Yitzhak. Alafu Velohe Yaakov. Elohe wa Elohim wa Yaakov. Anasema hivi Shelakan Alekem, anasema amenituma kwenu nyinyi. Zeshemi Leolam, anasema jina hili litakuwa la wakati wote. Zeshemi Leolam, hili jina langu ndo litakuwa la wakati nini wote, ambao ni jina gani? Yahweh Elohim.
Elohim.
Anasema hivi 15 hapa anasema hivi Zeshemi Leolam, jina hili litakuwa forever, la wakati wote. Anasema hivi Vezezikri ledor dor. Vezezikri ledor dor, manake vezezikri, zikri manake ni kumbukumbu. Kwa Kiebrania wanasema ni jina langu litakumbukwa, hili jina ndio mataifa yote watalikumbuka, ndio litatumika. Redor dor manake kizazi hadi kizazi.
Kizazi. Kwa hiyo sasa kwa ufafanuzi huo Yahweh Elohim.
Yes, Yahweh. Sasa unajua wenzetu lile jina lilikuwa halina zile vowels a e i o u, kwa sababu wakati inatafsiriwa ilikuwa yenyewe, unajua Kiebrania wakati inatafsiriwa kilikuwa ni consonants tu.
Elohim.
Kwa hiyo tunashukuru kuna watu walitengeneza kitu kinaitwa ni code, zile alama za kuweka kama a e i o, lakini yenyewe hainaga a e i o, zile vowel sound. Sasa ndio maana neno Yahweh linatamka ni, kuna herufi ya kwanza inaitwa yod, ambao Kiswahili tunasema y, yod.
Okay.
Ya pili ni he, h. Ya tatu inakuja vav, v. Ya nne inakuja tena he. Ni herufi ngapi? Nne.
Nne.
Sasa ukitaka kutafsiri hizi herufi nne, unakwenda kwenye neno linaitwa Ehia. Neno Ehia kwa lugha nyingine tunaita hawa. Sasa ukienda kuichambua neno hawa, kwa mfano Kiebrania ukisema hivi mimi ninaishi au mimi ndiye, I am, unasema Ehua. Ukienda kwenye ukisema unaishi au wewe ndiye, inakuwa tiwa. Lakini ukienda yeye anaishi au yeye ndiye au he is au he exists, tunaita unatumia neno Yewa, Yahweh, Yahweh. Unaona? Kwa hiyo ndio maana unaona inakuja neno Yahweh.
Sasa pamoja na hayo, mbona bado anaonyesha sasa kati ya yale majina ya Yahweh Elohim au ile ya chini kabisa ambayo kaambia waambieni hii ndio utambulisho wangu utakuwa.
Yes. Ndiyo. Yes, Yahweh Elohim. Neno Ehia ndio hiyo hiyo Yahweh. Ni jina moja.
Okay.
Ehe, kwa hiyo majina aliyosema ni ametaja yote mawili, Yahweh Elohim. Neno Elohim manake nini? Ni jina lenye maana, manake ni kwamba ni wenye nguvu watawala zaidi ya huyu mmoja.
Mmoja.
Unaona? Ukitaja neno Elohim manake unawakilisha hao wote watatu.
Okay.
Yes. Yaani ukitaja neno Elohim ni wenye nguvu unawakilisha watatu. Na ukitaja neno Yahweh, Yahweh manake walikuwepo, wapo, wataendelea nini? Kuwepo, ndio sifa.
Kuwepo.
Unaona majina yalivyokuwa na sifa haya. Na ukija hata kutoka nani? Kutoka 6, twende Kutoka 6 hapa kuna utamu pia. Kutoka 6 hapa.
Kutoka 6 ngapi?
6 2 2 kwenda mpaka 3.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Unaona alipokosea hapo kuandika Yehova, Warumi ndio wamechakachua hilo jina. Sasa ukienda kwenye Kiebrania anasema hivi, Vaivadel Elohim el Moshe. Elohim akamwambia Musa, Vayomel Elav ani Yahweh. Ani Yahweh manake mimi ni Yahweh, sio Yehova. Ani Yahweh. Kwenye Kiebrania wameandika neno Yahweh manake wametumia neno Yod, kuna he, kuna vav pamoja na he, sio Yehova.
Kwani Yehova ni nini?
Warumi waliliingiza tu, walipachika pachika, halina maana. Ndio maana hata ukienda kwenye Kiebrania neno Yehova halina maana. Ni neno la Kilatini waliingiza Walatini, Warumi waliingiza ile neno.
Lakini watu wanaona wanaamini kabisa Yehova ndio.
Limezoeleka baba. Uongo ukishakaa miaka mingi unakuwa ukweli. Ndio watu ndio umefika wakati sasa, kwa sababu watu unajua wamepigwa kwa muda mrefu sana. Kwani ukienda Kiebrania baba, soma mwenyewe Kiebrania hapa. Ngoja nikuonyeshe, nikutafutie Biblia rahisi ambayo unaweza ukaona ukweli wenyewe kwamba huo ni uongo. Angalia hapa. Simona. Mimi unaona hapa Yahweh. Hii ni nini? Ambayo ndio imeandikwa hapa juu. Hii hapa Yod, He, Vavu, He. Ndio inaitwa nini?
Yeah.
Yahweh. Umeona? Ani Yahweh. Mimi ni nani? Yahweh. Usimuona mwenyewe hapa? Si unaona Biblia Kiebrania inavyosema hapa? Yes. Kwa hiyo tumepigwa tu. Hiyo Yehova imepigwa.
Okay.
Na ukienda sasa hapa mstari wa pili, twende hapa mstari wa pili.
Oh yeah.
Hebu soma hapo mstari kutoka 6:2, tumalizie hapa haraka haraka tukimbizane na time. Hiyo 6:2 sasa 6:3.
Okay.
Yes, 6:3 inasema, soma kwanza kwa afu mimi nisome Kiebrania.
6:3. Okay, 6:3. Kutoka 6:3.
3
Anasema hivi: nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Yes. Sasa angalia uongo, angalia tung'amue uongo. Sikiza, anasema hivi, Vaera el Abraham, nilijidhihirisha kwa Abraham. Vaera el Abraham, mimi nilijidhihirisha kwa Abraham, el Yitzhak, na pia kwa Isaka, vel Yaakov, na pia kwa Yakobo, kama anasema Beel Shaddai, Beel Shaddai, Elohim Shaddai. Unaona, kama Elohim Shaddai, yani Elohim mwenye nguvu, yani mimi Elohim, lakini na nini? Nilijidhihirisha kwa hao watatu. Lakini anasema hivi, Hushmi Yahweh lonodat lahem. Anasema kwa jina Hushmi Yahweh, maanake kwa jina la Yahweh sikujulikana kwao.
Maana yake ni jina nimeanza nalo wewe Musa.
Maana yake ni kwamba
Ibrahimu, Isaka, Yakobo, mimi kwao nilijitambulisha kama Elohim. Kwako wewe najitambulisha kama Yahweh, ila kwa hili jina la Yahweh wao walifanya nini? Sasa angalia, ni kwa sababu hii ninasoma Kiebrania moja kwa moja, hizi herufi uzielewi. Ngoja nikufunulie ile angalau kidogo wame translate tunaita. Angalia hapa. 3 anasema hivi. Anasema hivi. Simona. Hapo wameweka Yehova, lakini iko nini? Yahweh, yani kuna Yod, kuna He, Vav pamoja na He. Yahweh. Sio Yehova. Yehova ili ni jina Warumi tu walitupiga, walilipachika. Umeona? Na ndio maana ukienda na wandugu watazamaji, ukienda kwenye ukisoma herufi zile kabisa za Kiebrania huwezi kukuta neno Yehova. Kwanza Yehova hakuna neno hiyo kwenye Kiebrania. Wayahudi hawajuagi neno Yehova, kwanza haliko kwenye lugha ile. At least Yahweh linakwenda kwa sababu wenyewe hawana W, wana vav, lakini tunatumia W kwa sababu lakini wenyewe wana vav, Yahweh. Yani kuna V na W, Yahweh. Kwa hiyo Yahweh Elohim.
Okay.
Kwa hiyo ukimuita Elohim ni sawa, ukimuita Yahweh ni sawa, au ukimuita Yahweh Elohim yote yana maana. Ukimuita Elohim ni wenye nguvu watawala, ukimuita Yahweh walikuwepo, wapo, wataendelea kuwepo.
Maanake yeye anataka tamkwe kama ni mwenye nguvu.
Mwenye nguvu tena wako wangapi? Watatu.
Watatu.
Ndio sifa, ndio maana halisi. Alafu hajulikane kama alikuwepo, yupo na ataendelea nini kuwepo. Ndio maana katiba yote ya ufalme Biblia nzima wametumia neno Yahweh Elohim. Sasa wao Kiswahili kwenye Bwana, kwenye Yahweh wameweka neno Bwana ambalo halina maana. Kwenye Elohim wameweka Mungu ambalo halina nini?
Haina maana.
Maana. Kwa hiyo ndio maana hii kitu inaleta shida, lakini yeye anaitwa Yahweh au Elohim au Yahweh Elohim. Sasa kuna majina mengine watu wanayatungatunga yako mbele. Kwa mfano alipokutana Ibrahim pale baada ya kutoa sadaka akasema Ibrahim akapaita mahali pale Yahweh yile, Yahweh ile, manake Yahweh anatoa, maana alitoa na yeye. Sasa yale majina hakujiita yeye, ni watu walimuita kulingana na matendo yake. Yaani mimi mzee akinitendea jambo kubwa nitamuita kulingana na ile tukio. Labda kwa mfano, labda nimekuwa maskini akanipa utajiri, akasema bwana huyu ni Yahweh wa utajiri. Kwa unampa jina wewe kulingana na mahaba yako, namna alivyojidhihirisha, lakini sio jina lake, ila mwenyewe ana majina haya. Kwa hiyo sikia Yahweh Shama, Yahweh Shama, Yahweh ile. Haya sio majina alijiita, ni watu wenyewe walimuita kulingana na matendo aliyofanya.
Wameamua kumuita hivyo. Ila yeye anataka hivyo.
Yahweh Elohim. Na amesema, si umeona mwenyewe hapo?
Elohim.
Anasema ani Yahweh. Umeona? Anasema mimi ni Yahweh.
Asante sana kwa ufafanuzi kwenye hilo, na nadhani tumemaliza kwenye hilo la jina kwanza.
Ndio. Kuna kitu nataka niweke sawa hapa. Pia kwa Kiingereza neno God lenyewe ni jina la miungu. Hili jina asili yake ni Kijerumani. Wajerumani wao walikuwa na neno fulani linaitwa Gudan. Gudan pamoja na, au kwa jina lingine inaitwa God, G-O-T-T, ni jina la miungu. Yaani maanake ni yule anayetolewa sadaka. Kwa walipotafsiri hili neno la Kijerumani likasambaa mpaka kwa Kiingereza likaandika neno God, maana yake ya Gudan, yani anayetolewa sadaka ni miungu, Gudan. Kwa hiyo ndio maana na huyu mzee wa mbinguni naye akampa jina la nini? La miungu. Unaona? Kwa hiyo kila nchi lugha yao wamemuita jina huyu kwa sababu wao hawakumjua huyu. Kwa hiyo majina ya miungu walikuwa na ndio wale Warumi wakaja kupachika kumpa huyu, wakati hayaendani, yeye mkubwa sana. Yaani Mungu ni kitu kadogo sana, ni miungu, ni mapepo, ni yani mavinyago ya miungu. Sasa huwezi kumpa mtu mbabe kama yule. Ni jina dogo sana, watu wa dini hawaelewi.
Murungu.
Ni kajina kadogo sana ambacho yani hata mimi kipindiko ningekuwa nafanya manguvu ya giza, hata waganga kienyeji walikuwa wanafanya nguvu, walikuwa wanaitwa Mulungu. Yes. Kwa hiyo ni kajina kadogo sana, ila watu wa dini wamekikuza kwa sababu hawaelewi hao essence hasa.
Anaitwa Dr. Godwin Gunewe. Maswali ni mengi sana na nitapenda nisiyasome kutokana na nyakati. Nilitaka kufahamu pia hivi kila mtu anaweza kuelewa ufalme?
Hilo ni swali zuri sana na nafikiri ni bora nikalijibu kabla tujaanza kwanza kuuchambua. Na kwanza watazamaji wajue kabisa kwamba ufalme tutauchambua kwa upana, ila sasa tunatengeneza kwanza zile clearance.
Na mimi ndio maana unaona naruhusu uende tu taratibu.
Ndiyo. Yes.
Ni sehemu ya 4 hii.
Sawa.
Ni mpaka huu tuelewe, ili tukija kukupiga maswali dakika za mwisho siku baada ya kumaliza Tutakasa.
Yes.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya nne, wala hakuna shaka. Kwa hiyo maana yake mimi nataka kufahamu tuje, kila mtu anaweza kuelewa huo ufalme.
Ufalme si kila mtu anaweza kuelewa kulingana na mfalme Yesu alitoa takwimu. Kwa sababu habari njema ya ufalme ni habari ya nchi. Yaani habari inahusu nchi fulani na hiyo nchi ina raia maalum. Kwa ile habari ya ufalme itatangazwa, itahubiriwa ulimwenguni kote. Lakini watakaoielewa ni wale wenye nchi, raia ambao walikusudiwa tangu kuwekwa msingi wa nini? Wa ulimwengu, kwa sababu wao ndio wenye nchi. Na ndio maana hata hii taarifa ilipewa password. Kwa mfano ukiangalia Bwana Yesu alitoa tathmini kwa, hebu tuangalie katika ile Mathayo 13:10 hadi 17.
Okay.
Yes. Sijui kama tutakwenda haraka haraka.
Nini unasema?
Mathayo 13:10 hadi 17, nafikiri tukimbia haraka haraka pale.
Okay, Mathayo 13.
10 hadi 17.
Mathayo 13, 10, Mathayo 10 alafu mstari wa 13.
Yes. Yes.
Na nyumba ile
Mathayo 13 mstari wa 10. Kuanzia 10 hadi 17.
Mathayo 13 alafu mstari wa 10.
Mstari wa 10. Yes.
Sawa, hiyo yanasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Tafsiri imekosea hapo, sio wasema nao kwa mifano. Kwa nini unasema nao kwa parable? Ili mifano walitafsiri kwa makosa. Kuna neno parable kwenye lugha ya Kiebrania, wao wana kitu kwenye Kigiriki kuna neno kinaitwa parabora. Parable ni fasihi ya zamani sana ya Waebrania. Yaani anakupa hadithi fulani, ila hadithi ina mafumbo, alafu akikupa hadithi yule muhusika ya ile hadithi ile ndio peke yake ndio anaweza kuielewa, ila wengine hawafanyi nini? Hawaelewi.
Naweza kuelewa.
Sasa huyu walipata shida wakiwa mbele za watu, anaongea kwa hizo parables. Anaongea kwa hadithi fulani vifupi, lakini zina mafumbo wao hawaelewi. Akasema, mbona tukiwa pamoja na wewe unasema waziwazi, lakini ukiwa na watu unaongea kwa hizi nini parable? Yaani hizi ni fasihi za zamani za Waisraeli. Mtu anakupa yaani kwa mfano umefanya tukio fulani hivi, hakwambii moja kwa moja, anakupa ka story, afu muhusika ndio anaweza kujua hapa anasemwa mimi, ila kama sio muhusika. Kwa hiyo sasa hizi anasema, kwa nini unazungumza na watu kwa hivi ili wasielewe? Bwana Yesu akajibu hapo, endelea mbele, sikiza hapo.
Hapo 10:11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Unaona? Yes, nyinyi mmejaliwa, yani mmepewa, yani you have been granted, yani mmepewa kisheria kabisa kujua siri za nchi hii kwa sababu ni ya kwenu. Lakini wengine nikasoma hapo.
bali wao hawakujaliwa.
Si unaona kuna watu ambao hawakupewa password ya hii elimu ya ufalme. Na sasa watu wengi waliojikita kwenye wasio raia ufalme wako kwenye dini hawajapewa hii password. Yaani hata ukifundisha ufalme vipi hawawezi kukuelewa. Yaani ndio maana Bwana Yesu akaamua asipoteze muda akawa anaongea kwa parable. Anasema nyinyi mmepewa hii kujua, mmefunuliwa kwa sababu ni nchi yenu, ni raia. Kwa kila aliye raia ufalme amepewa password ya kuijua, amepewa code za ufalme.
Kwa maana yake liko kundi halikupewa hii password.
Yaani kwa mfano hapa ninapofundisha ufalme, kuna watu wanaona nyota nyota kwa sababu hao sio wahusika wa nchi. Kuna wengine wananielewa kupita maelezo. Yaani kuna wengine, endelea mbele anachosema.
Anasema hivi, hawakujaliwa, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa na yeye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Sasa ukienda kwenye Kigiriki sio aliye na kitu, maana yake anazungumza hivi, yeyote yule mwenye asili ya hiyo nchi, yani si ndio anamiliki hiyo nchi? Yaani raia wote wa ufalme si ndio wenye nchi yao?
Watakuwa
Wale ni sasa ndio wanapewa zaidi. Lakini yule asiye muhusika wa hiyo nchi, maana yake hata kile kidogo kilichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa kwa sababu sio muhusika wa hiyo nchi. Ndio maana ukiwa unahubiri ufalme, ufalme unapokonya maarifa yote kuhusu mtu, kuhusu kitu, kwa sababu wenyewe mtu anachanganyika, mtu wa dini anachanganyikiwa kabisa, ndio kila kitu kinapotea. Endelea mbele.
okay.
Yeah.
Akasema hivi, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Anasema kwa sababu hiyo sasa ndio maana anasema nao kwa nini? Kwa parable, ili
kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
wakitazama hawaoni, wakisikia wasikii, wala kuelewa. Yaani mimi kwa mfano naweza nitafundisha ufalme kwa upana, kuna watu hata wafanye nini hawezi kunielewa kwa sababu hawajapewa, kwa sababu hii ni nchi ya watu.
Hawezi kuelewa.
Kuna watoto wamejaliwa kuzijua siri za hii nchi, wengine wote wamepewa password. Na huu ni mpango kabisa ulipangwa kabla hata hawajakuja hapa kurejesha ufalme. Walipanga, inazungumza katika Isaya ile. Angalia hapa kwa mfano, ukisoma hii Isaya 6:8, anasema hivi, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa. Kwa hiyo ni cabinet ya wenye nguvu wangapi? Watatu wanajadili hapa. Nani atumwe? Mfalme Yesu akasema, Bwana mimi nitakwenda kwa ajili yao. Anasema naye akaniambia, enenda ukaambie watu hao, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Maanake ni kwamba walipanga kabisa, tutakapopeleka hizi habari za nchi ya watoto wetu, kwa sababu kuna wengine sio watoto wetu, sio raia wa ufalme, wamezaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa sababu duniani kuna wana wa giza na wana wa nuru. Hawa wana wa nuru, watoto wetu, ndio watakaopata neema ya kujua kwamba hii ni nchi yetu. Kwenye moyo kabisa Roho anawaambia this is your country, ndio nchi yenu. Watu wanaanza kwa, lakini wengine Bwana Yesu amepewa kabineti yake, mwambia nenda hawa watu kaongee, lakini kaongee nao kwa parable ili wasikuelewe, kwa sababu maana hii ni nchi, ni urithi wa watoto. Nchi hawarithi wa kila mtu. Sasa mtu asiye wa mtoto hawezi kurithi.
Sio
Kwa hiyo kaongee kwa parable, kaongee kwa ficho, watu wapumbazwe wale wasio wahusika ili wasielewe. Kwa hiyo ndio maana injili ya ufalme ilipewa hata password tangia karne ya kwanza ilihubiriwa injili ya ufalme. Karne ya pili Warumi wakaja kuipoteza dunia nzima. Karne ikapotea, karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ikaja karne ya 21, hakuna mtu aliyewahi kuhubiri injili ya ufalme, hayupo duniani.
Lakini ukimwona Yesu namna alivyokuwa, iko namna alikuwa anajaribu kufanya mambo yake. Kwa mfano na kuelewa mimi kwenye hii, kwa mfano eneo fulani anajaribu kuonyesha hivi,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
lazima uzijue, lazima uheshimu, yani mamlaka ya duniani, mamlaka lazima uiheshimu, na mamlaka ya mbinguni.
Yes.
Na yeye kwa sababu alikuwa anazijua zile mamlaka, alikuwa anaziheshimu hata mamlaka za duniani.
Ndiyo. Na ndio siri ya ufalme. Ufalme ukihubiriwa kwenye nchi, raia wa ufalme ndio namba moja kwa ajili ya kuisaidia serikali za nchi. Watu wa dini ndio namba moja kwa ajili ya kubomoa nini? Serikali.
Kwa sababu ule mfano wa kwamba na sisi tunastahili kulipa kodi, kaambia hiyo kuna nini hapo?
Yes. Yes.
Shilingi sio? Hebu igeuze na kichwa cha nani?
Yes.
Basi ya Kaisari mwachie, maana yake ajibu kukwambia wewe sikiliza,
Mwachie. Kabisa. Huyu anastahili kulingana na wakati huu, lakini ya huyu mpatie huyu.
ti hiyo kitu fanya hivyo. Maana yake ni kwamba hebu endelea na hiyo.
Nchi kwa nchi zinaheshimiana. Yaani serikali ya mbinguni na nchi za kidunia ambazo
Ndio maana ulitoa mfano mzuri sana hapa kwamba alihojiwa akagoma kuzungumza.
Yes. Aligoma kuzungumza kwa sababu alikuwa anahojiwa na watu wa dini, kwa sababu akasema mimi sikuja kwa watu, sikuja kwa ajili ya dini. Wakati watu wa dini wale kina makuu makuhani wanamuhoji mfalme Yesu, aligoma kuongea kwa sababu kuu mbili. Kwanza yeye hakuja kwa sababu ya mambo ya dini, lakini pia yeye mfalme kisheria huaga hahojiwagi na commoners, na mtu wa kawaida. Yaani huwezi kumshtaki mfalme. Mfalme hashtakiwi na watu wa kawaida, mfalme anashtakiwa na wafalme wenzake, sio na mtu wa kawaida. Ndio maana walipomhoja kusema neno, Pilato akamuelewa, akamvuta pembeni, ndio akaanza kuongea, akasema sasa naweza nikaongea na mfalme mwenzangu, siwezi kuongea na commoners. Mfalme ni protocol za kifalme, mfalme haongei na watu wa kawaida, commoners. Alipokuongea na Pilato akasema sasa now I can talk with my fellow king. Na kwa hiyo mfalme akasema yes, mimi ni mfalme, ila utofauti ni kwamba ufalme wangu hauanzii kwenye system za kidunia. Mamlaka ufalme wangu mimi umeanzia kule, tumetengeneza dunia ile, nimekuja kwa ajili ya kurejesha ufalme wa watoto wangu. Akasema na nilikuzaliwa kwa ajili ya hii, nilijaliwa kwa ajili ya hii kweli. Mwamba alimuelewa, akamwambia jamani, mbona sioni kosa? Alimuelewa kabisa, lakini watu wa dini hawajamuelewa. Kwa sababu gani? Mtu aliyetokea kwenye concept ya kingdom ndio alimuelewa kuliko hao walikuwa kwenye mitazamo ya kidini. Ndio maana dini ni kikwazo kikubwa sana cha watu kuelewa nini ufalme. Uliza swali lake kwamba je, kila mtu ataelewa? Nafikiri la kwanza nimejibu. Lakini la pili, yani habari njema ya ufalme, ufalme haufundishwi kwa mtu wa dini, hawezi ukiwa na mitazamo ya kidini huwezi kuelewa ufalme.
Okay.
Ndio maana Bwana Yesu anasema tunaweza tusinukuu maandiko tutachelewa, lakini ukisoma ile Mathayo 13 samani ile Mathayo samani ile Mathayo 13 anasema samani sio Mathayo. Hii ni yes, kwenye kama Mathayo 3:2 anasema uwezi ukaweka mvinyo mpya kwenye kibuyu cha zamani, kiriba cha zamani. Alikuwa anamaanisha kwamba Wayahudi wao watu walikuwa na mitazamo ya kidini. Ile mitazamo ya kidini, mtu mwenye mitazamo ya kidini huwezi ukamuingizia kitu kipya kinachoitwa ufalme. Kwa hiyo ufalme ni kama vile waini mpya au mvinyo mpya. Alafu dini ni kama vile mtu mwenye dini ni kama kiriba cha nini? Cha zamani. Kwa hiyo ukichukua mvinyo mpya ukaweka kwenye kiriba cha zamani, maana yake huyu mtu unampasua.
Ndio maana mtu wa dini akisikiza habari za ufalme akiwa na mitazamo ya kidini anapasuka, anachanganyikiwa. Ndio maana lazima kwanza ubadilishe nini? Mtazamo.
Tazama.
Yaani uachane kwanza na yaani ili uelewe ufalme lazima uache dini yako, madhehebu yako, tafsiri zote ulizojifunza unaweka pembeni, unaziondoa, kisha sasa ndio unaanza kujifunza ukiwa fresh, ndio utaelewa ufalme. Kwa hiyo Injili ya ufalme imewekewa password, tutafafanua huko mbeleni zaidi. Nafikiri nimelijibu swali lako kwa sehemu.
Okay. Ufalme ni kabla sijauliza kuna dakika 38. Niko na Dr. Gunewe hapa, tunaendelea kuzungumza naye mpaka 3 kamili asubuhi, na amejaribu kufafanua hayo maswali. Anasema anayehubiri ufalme halisi kwa sasa ni mmoja tu. Mzee wangu Dr. Gunewe, tumsifu Yesu Kristu. Anasema anaitwa Tumaini kutoka Mpwapwa, kata ya Wota. Anasema Mulunga, maada nimeielewa sana, ni imenigusa. Anasema Yawe Elohim.
Yahweh, Yahweh, lazima kuna Yahweh Elohim.
Nasikia Bwana asifiwe. Huyo jamaa amenikosha sana, ni Mkristu lakini kweli ni balozi wa ufalme.
Mwambie kabisa mimi sio Mkristo, mimi sina dini, mimi ni balozi wa ufalme. Ufalme na dini ni tofauti. Mimi ni balozi wa ufalme, mimi ni raia wa ufalme, sina dini.
Najua namuona Makuliga huyo.
Mimi ni mtoto wa Yesu.
Huyo Makuliga hata yeye alivyo, unajua siku nafanya kipindi siku ya kwanza alikuwa amesafiri kikazi, alikuwa ameenda Chato.
Ndio.
Alivyokuja kugundua, alivyokuja kusikiliza ile interview ya kwanza ile, naye akawa anashangaa.
Ndio.
Yaani hivyo hivyo, hey, kuna sababu kuna eneo ulisemaje mimi sina dini. Sasa, hey. Jamaa shangaa.
Unaposema Mkristo maana yake ni mfuasi. Mfuasi hana urithi. Ila mimi ni mtoto wa Yesu kabisa, typically mimi ni DNA ya serikali ya mbinguni. Wewe sio mfuasi, mimi sio. Wewe huwezi kwa mfano mtoto wako Nyanda anaitwa Mwaloisi.
Haiwezekani.
Ataitwa yeye ni mtoto ana urithi.
Hata jina lake.
Mimi ni mtoto wa Yesu, sio Mkristo. Mkristo ni mfuasi.
Tulianza kupata utofauti uliopo kati ya dini na ufalme wa mbinguni, na baadaye tulifuata sehemu ya pili tukajaribu kuendeleza ile concept, kwa maana swali langu lilikuwa kama mtu anataka kujua ufalme, mtu huyo anaanza na kujifunza nini?
Ndio. Yes.
Na kwa sababu tulijifunza concept kadhaa kuhusu hilo na ambazo tumemaliza, nadhani ilikuwa ni sehemu ya tatu.
Yeah.
Sehemu ya nne tukawa sasa mimi nataka kujua kikubwa kuhusu utusaidie kutupa ufafanuzi sasa wa kina kwamba huu ufalme unatoka wapi, historia yake ikoje.
Okay, safi. Wakina. Sawa.
Nadhani hiki ni jambo ambalo natamani dakika 41, tunazo dakika kadhaa za kumaliza, lakini tunaweza kupata historia sasa ya huu ufalme, hata kama hatutamaliza, tuna sehemu ya 5.
Tukatembea. Hakuna shida.
Aha.
Nafikiri hili swali ndio la msingi. Sasa tunaanza kufundisha kuhusu nchi sasa. Watu wakae mkao wa kula waelewe. Hii nchi historia yake ipo kwenye katiba ya nchi. Tunaita, wengi wanaita Biblia, lakini ni katiba ya nchi. Ina historia pana sana hii nchi au nchi ya kifalme, ufalme. Sasa kwanza kabisa watu waelewe kabisa kwamba hii katiba ya ufalme inataja historia ya nchi ya ufalme ambayo ni ya serikali ya mbinguni, kuhusu mfalme mwenyewe wa mbinguni Yahweh Elohim, watoto wake, pamoja na marupurupu na mipango mzima aliyopanga juu ya serikali yake. Na kwa kuanza tu, hawa kulikuwa kuna hawa wenye nguvu watatu wanaitwa Elohim, Yahweh Elohim. Hawa ni cabinet. Of course huwezi kuwa, yuko baba pale, yuko mwana, kwa sababu ya uelewa wetu mdogo ndio maana ikabidi uelewa wa kibinadamu, ikabidi wajitenganishe kama baba, mwana na Roho Mtakatifu.
Uletewe mtu na Roho Mtakatifu.
Lakini kwa uelewa mpana wa sisi tunaotoka serikali ya mbinguni tunaelewa kabisa hawa ni wenye nguvu watatu, watawala wa ufalme, ni wakongwe, walikuwepo, wapo, wataendelea nini kuwepo.
Kuwepo.
Hawa ndio waasisi wa nchi za kifalme au monarchical countries. Nchi zote za kifalme za duniani zilizokuwepo za machifu, waasisi ndio hawa walianza. Na hawa ukisoma ile Mwanzo 1:1 inaanza kwa kusema hivi, Bereshit, huko mwanzo, Bara Elohim het, hawa wenye nguvu watawala watatu waliumba pasipokuwa na kitu. Bara Elohim het, Hashomaim vet Hares. Waliumba Hashomaim. Hashomaim ni mbingu zaidi ya nini? Ya moja. Waliumba mbingu ya kwanza, ya pili, mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Kwenye mbingu ya tatu ndio wakaweka sasa headquarters, makao makuu yao ya ufalme. Huko baba ni hatari. Huko sasa ndio mzee mwenyewe ndio ana kiti cha kifalme, ndio nchi mama. Yaani vikao vyao vyote wanafanyia huko. Sasa hawa walipanga kuumba nchi ngapi?
Ndio.
Mbili. Nchi ya kwanza ndio hiyo mbinguni, makao makuu, headquarters tunaita mother country, lakini wakasema tuumbe na nchi mtoto ya dunia. Sasa kwa nini waliamua kuumba nchi mbili? Waliamua kuumba nchi mbili kwa sababu mbingu ni kwa ajili ya kwao wao. Ukisoma Zaburi nasema hivi, mbingu ni kwa ajili ya Yahweh Elohim, lakini dunia amewapa nani? Wanadamu. Kwa hiyo waliamua wakakaa cabinet wakasema, Bwana tuumbe nchi mbili, nchi mama mbinguni wakatengeneza, lakini nchi mtoto ya dunia. Kwa nini nchi mtoto ya dunia? Ni kawaida kwenye nchi za kifalme. Wafalme wote wana mzigo sana na watoto. Mfalme bila mtoto hawezi kupata usingizi. Yaani unafahamu hiyo ni kitu amerithi tu kwa baba yetu wa mbinguni.
Wako addicted.
Yaani wako na watoto wakasema na sisi lazima tufanye expansion ya ufalme wetu. Hii expansion tutaifanya kwamba tusimpe malaika nani, tuzae watoto wetu. Tuzae nini? Watoto wetu.
Watoto wetu.
Hawa watoto wetu tutakapowazaa ndio watakuwa wanatawala hii nchi mtoto ya dunia. Ndio maana ukisoma hapa Mwanzo 1:26 unaweza kuona kabisa anasema hivi, Vayome Elohim nahase hadam betsomen kid mutenu veyul vidgat hayam uvov hashamaim ubavehema ukov haretz uvov harmes harmes et haretz. Anasema kwamba hivi sasa hapa anasema Vayomel nahase Adam. Hapa tumfanye, tumtengeneze, sio kwa maana ya kumtengeneza, lakini kuna neno linaloitwa Betsomen Kidmutenu. Hii Betsomen Kidmutenu sio sura na mfano. Betsomen maana yake ni kwa taswira yetu, yani sawa sawa kama sisi tulivyo. Tumzae mtoto sawa sawa kama sisi nini tulivyo, na kwa nakala yetu, yani copy yetu, maana yake nefesh yetu, na huyu mtoto atakuwa naye na nefesh haya hivyo hivyo, ila utofauti utakuwa kwenye nini?
Tu hivyo.
Kwenye mwili. Ili ule mwili tutachukua material ya ile eneo anakwenda kutawala ili ashabiane. Ule mwili utafunika nje, lakini ndani ile nefesh haya ndio sisi wenye kopi yetu. Maanake ni kwamba sisi wenye nguvu wa Elohim tuko wangapi? Watatu.
Watatu.
Maanake na mtoto wetu tutakuwa Elohim wangapi?
Wanne.
Wanne. Maanake mwanadamu ni jamii ya Elohim, ni Elohimic DNA. Sasa kuna nahau huwa inatumika, Waisraeli huwa wanatumia, yaani mtoto kimzaa, mtoto wako kumzaa huwa wanasema huyu ni mtoto wangu Betsomen Kid Muteno.
Lakini pamoja na hizo kopi inayotoka, wanatofautishwa uwezo wa watu wote, sio?
Baba yetu ni Almighty. Hata mtoto na baba huwa hawafanani, ni kawaida tu.
Hawafanani uwezo, capacity.
Yaani hata ufanya, hata utamzidi magari, lakini yeye ndio chanzo. Yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo niko hivyo. Ndio maana ndio baba yetu. Kwa hiyo mwanadamu asili yake ni DNA kabisa ya serikali ya mbinguni.
Nature hiyo.
Sasa unaposikia neno Betsomen Kid Muteno wametafsiri kama sura mfano. Hata ukisoma mbele kule utasikia Adamu akazaa, kwenye chama cha Biblia anasema Adamu akazaa mtoto kwa sura na mfano wake. Hiyo ni nahau inatumika kwenye nchi za nahau ya zamani. Yaani mtoto wako kumzaa unasema huyu ni sura na mfano wangu. Yaani Betsomen Kidmutenu, huyu ni sawa sawa na mimi na taswira yangu. Ni nahau, ni msemo yaani wa kumtofautisha kati ya mtoto wako wa damu na mtoto wako wa pembeni. Kwa hiyo unatumia neno Betsomen Kidmuten. Ndio maana anasema hivi Vayomel Elohim na hase Adam Betsomen Kidmuten, manake ni mzae mtoto wangu kabisa wa damu yangu, aende akafanya nini? Akawe mtawala wa kifalme. Tumetafsiri kwenye katiba ya ufalme, tumetafsiri vizuri hii toleo tulio tafsiri sisi.
Chama cha
Unasikia hapa anasema Elohim Mwanzo 27 anasema Elohim akasema na tumfanye Adam sawa sawa kama sisi tulivyo, Betsomen, kwa taswira au nakala yetu, Kidmuten, ili awe mtawala wa kifalme kwa samaki wa bahari. Unaona, Veidu manake akawe mtawala wa kifalme,
Kwa hiyo ili neno Elohim sasa
lazima libaki kama lilivyo.
linabaki kama hivyo, haliwezi kubadilika.
Yani ndio maana humo sisi tumeliacha kama lilivyo. Yao kila eneo palipotumika Elohim tumeliacha kama lilivyo. Kwa unaona, kwa hiyo hawa wenye nguvu watatu ambao tunaita Elohim wakaamua kutengeneza nchi. Ndio maana unaona Mwanzo 2 pale. Hapa Mwanzo 2, naomba twende, anasema hivi.
Okay.
Anasema veharetz haitatohu vavou Vehoshek alpenethom verua Elohim melachefet alpenehamai.
Mwanzo,
1:2.
basi mbingu na nchi zikamalizika.
So hapana, Mwanzo 1:2.
Mwanzo, okay, Mwanzo 1:2.
1:2. Yes.
Okay, Mwanzo 1:2 nasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, si ndio?
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Sasa hapo tafsiri ina makosa kwenye Kiebrania iko hivi, inasema hivi. Sikiza ninavyosema hapa. Inasema verua, inasema hayeta, si ameumba mbingu na nini? Ameumba, mwanzo ameumba mbingu na dunia. Hizi mbingu na dunia zilikuwa zimekamilika. Sasa hapa wanasema dunia ikawa, dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Ndio mafundisho potofu yameanza hapa.
Nchi ilikuwa na utupu
Ukiwa na utupu. Yaani kana kwamba vile haiwezi kukali, sio kweli. Kiebrania inasema hivi.
na giza
Inasema hivi. Inasema veharetz hayatatohu vavohu. Veharetz hayatatohu vavohu. Anasema hiyo dunia ilikuwa pamoja imekamilika, lakini haina miundombinu na uhalali wa kukaliwa na jamii ya Adam. Yaani dunia ilikuwa imekamilika, lakini mwanadamu mwenye mwili hawezi kukaa kwa sababu anasema hivi vehoshek alpenethom, anasema giza lilikuwa limetanda, mwanadamu mwenye mwili hawezi kukaa kwenye nini? Kwenye giza.
kwenye ile no.
Anasema verua Elohim merahefet alpenehamai, lakini roho pia wa Elohim alikuwa ametanda juu ya maji. Unaweza kuona, unaona roho ya Elohim yeye alikuwa anaishi anatanda kwenye maji, hakuna nini shida, ingawa kuna giza. Lakini mwanadamu mwenye jamii ya Adam alikuwa hawezi kukaa. Ndio maana anasema haitatoa vavo, manake dunia hailikuwa haina miundombinu sahihi kwa jamii ya Adam kwa sababu ya nini?
Koma
Ya mwili. Ila ilikuwa imekamilika.
na mambo na okay, ndio maana ukienda mbele kidogo kwenye hiyo wanajaribu kuonyesha Mungu akaanza kusema
Anaanza kumtengenezea miundombinu.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Sio kwamba anaumba pale, alikuwa anatengeneza miundombinu. Yes. Anaanza kutengeneza miundombinu ili akaliwe na mwanadamu mwenye basala. Yes.
Kwa hiyo akatenga nuru na giza.
Na giza. Alikuwa yuko kazini siku ya kwanza, siku ya pili yuko kazini pale. Ndio maana wengi wanasema anasema Yahweh Elohim aliumba mbingu kwa neno, sio kwa maneno.
Kwa hiyo alikuwa
Ndio maana inaitwa kazi za mikono.
yaani unamaanisha kwamba alifanya kazi.
Hii ni overview. Mwanzo 1 ni overview. Yaani ni sasa anasema nichimbe shimo, alafu anachimba nini? Shimo.
Yaani sio kwa matamko.
Ni yani matamko manake kwamba
Yaani kwa mfano ikawa ikawa akataka
yani anatengeneza plani alafu kwa maneno, alafu then anafanya nini? Anatembea, anafanya. Ndio maana zinaitwa kazi za mikono. Anasema ukija Mwanzo 2 hapa unaanza kuona kwamba anapanda bustani kwa mikono, anatengeneza miti kwa mikono, anatengeneza bustani, kila kitu anakiumba kwa nini? Kwa mikono. Mwanadamu anamuumba kwa mikono. Unaona? Kwa hiyo hapa ni kama story, ni overview ya jumla. Huku anasema alifanyaje? Alifanya namna hii. Ndio maana anasema hivi, dunia yote ni kazi ya mikono yako, sio kazi ya maneno.
Kwa hiyo hapa ukisoma hii Mwanzo yote hii, Mwanzo 1 hii yote, ndio maana huku mpaka akasema naliwe anga katikati ya maji, yote ni overview ana
Mwanzo 1 ni overview. Hiyo yote ni general, ni overview, lakini huku alifanyaje? Mwanzo 2 anaonyesha na kuendelea huku anaonyesha alifanyaje. Anasema siku ya sita tumzae mtoto, lakini unakuta alifanyaje? Akatengeneza udongo, unaona? Kwa hizi ni kazi za mikono, ndio maana akapumzika siku ya saba. Akupumzika kwa sababu ya kuongea. Ndio maana zinaitwa ni kazi za mikono. Sasa watu wamefundisha, wameelewa tofauti. Hizi zinaitwa ni kazi za mikono. Na wakati anasema hivi, alipotenga maji ni kwamba wewe unaona anasema, lakini kwenye ulimwengu wa roho anafanya nini? Ana push maji.
Maana yake anafanya
Mwamba ana push. Unaweza kuona bahari ya Shamu imekatika pale. Watu wanafikiria eti Musa alipiga fimbo. Kwenye ulimwengu usionekana mzee yupo nini? Yupo kazini.
kwa maana yake
Kazi inafanyika. Sasa watu wanashindwa kuelewa, ndio maana inaitwa kazi za mikono yako. Zile ni kazi za mikono, sio kazi za maneno. Na ndio maana siku ya sita alipumzika, sio kwa sababu ya kufanya kuongea maneno, alipumzika kwa sababu ya kazi.
moja anakuambia haki, elimu ya duniani ni ujinga mbele za Mungu. Naomba umuulize kuhusu Sabato, asio mjadala wetu hiyo. Yusufu Marwa kutoka Merelani, hivi mimi naona mapokeo ya dini hizi za zamani. Kama hujagundua, kwa sababu muda wangu haupo, sitaki uende sana deep kwa sababu na nilikuwa nataka ufunike hizi, yani utengeneze msingi ili hiyo historia ianze Jumapili.
Ndio. Deep. Ni clear. Nafikiri ni muhimu sana. Iwe clear.
Yani Jumapili ile nianze nayo, yani kwa sababu hawezi kuifanya kwa dakika 7.
Safi, hamna shida. Saba, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Unanielewa? Ndio maana naona unanipa kwa ujumla hivi, yani naweza kwa ujumla. Ndio maana unaona nasoma na maoni kidogo.
Yes.
Wapo watu wanapiga simu.
Sawa. Ndio.
Halo?
Habari.
Karibu sana, ongea kwa sauti.
Eh,
Karibu, umepiga simu. Una swali?
hey.
Kama una swali karibu, dokta anakusikia.
Haya, asante. Napiga simu kutoka Mkuranga.
Karibu sana kama unafuatilia mjadala. Dokta anakusikiliza hapa.
Nimesikiliza ufalme nimeuelewa.
Bado sana, bado.
Na.
Haya, kama una swali una.
Labda niondoke bila shaka. Kwa hiyo hawa wenye nguvu wawili, watatu hawa walizaa mtoto wao kwa sababu wafalme wanakuwa wanapenda sana expansion ya utawala wao, koloni zao. Kwa hiyo wakasema mtoto wetu sisi jamii ya Adamu atatawala wapi? Duniani. Kwa hiyo wakamtengenezea mwili Kiebrania tunaita basal, ndani yake nefesh haya, wakampachika pale. Ndio maana alipokuja kitu cha kwanza wakamzaa kule serikali ya mbinguni makao makuu. Walipopanga pamoja walikaa kikao tumzaa, wakamzaa kule. Walipokuja huku sasa ndani yake wakatengeneza kitu kama umbo la udongo hivi. Ndio wakaja wakamtumbukiza kwenye ile umbo. Ile umbo lile likawa nefesh hai, nafsi hai. Mwanadamu akaanza, Adamu akaanza sasa kuanza kutawala. Na kweli mzee anamuona Adamu alikuwa kama yeye, akamtengenezea wanyama. Haoni atawahitaji, akawaita vile vile kama yeye alivyofanya nini, alivyotaka kuwaita. Unaona, anaona kabisa hapa copyright mtoto wake na yeye wanaenda sawa, wanaendana sawa. Kwa hiyo unaona akamleta mtoto wake ili atawale duniani. Na ndio maana ukiangalia hapa anasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, na tumzae Adam kwa sawa sawa kama sisi tulivyo na kwa takala yetu, ili aende akafanye nini? Akatawale. Unaona mpango mzee, watoto wake waende wakafanye nini?
Wakatawala.
Wakatawale dunia, sio wakawe wakafanya mambo ya kidini na madhehebu. Ni mambo ya kutawala hapa. Ndio maana limeumbwa nchi lote hili. Kuna kuku, bata, ng'ombe, yani ni kutawala. Kwa hiyo dini zimejaribu kuweka vitu tofauti kabisa. Yani essence ni kuitawala baba. Naomba tuende kwenye katiba au muda wetu umekwisha baba.
Tunazo dakika 2 hapa.
Naomba tusome, tutumie hii hapo kidogo ina nani. Anasema hivi Mwanzo 1:26 anasema hivi, Elohim akasema na tumfanye Adam sawa sawa kama sisi tulivyo, Betsamen, kwa taswira na kala yetu, Kidmuten, ili awe mtawala wa kifalme kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa dunia yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya dunia. Unaona, Elohim akamuumba Adam sawa sawa kama alivyo yeye, sawa sawa kama alivyo Elohim, akimuumba mwanamke na mwanamume. Unaweza kuona? Kwa akaumba ili kufanya nini? Lengo hasa ilikuwa ni nini? Kusudi la kuumbwa. Umeona hapa ni kufanya nini? Ni kutawala. Tumekuja kwa ajili ya kutawala. Ndio maana Adamu hakuwahi kuwa na dini wala dhehebu, hakuwahi kwenda kanisani, hakuwahi kwenda msikitini, hakuwahi kwenda popote. Yaani tumewekewa hii dunia ni kwa ajili ya maisha. Mzee alituumbia maisha ya kiutawala, full kingdom life. Maisha ambayo unakaa hivi unawasiliana na baba yako, baba vipi, kinaendelea vipi? Kuna ndio maana mzee kila wakati alikuwa anakuja kumtembelea Adamu. Adamu vipi? Mambo shwari, na kila anasema mambo shwari. Kwa kila wakati alikuwa anamtembelea. Mara mwisho tu ndo akakuta kwamba Adamu akaja kuupoteza ufalme. Lakini alikuwa ameumba kawa bustani, akamtengenezea bustani. Tafafanua bustani ya Edeni maana yake ni bustani ya Edeni ilikuwa ndio makao makuu ya ufalme hapa duniani. Mzazi wa kwanza ametengenezewa kama headquarters. Watoto wanazaliwa kwenye bustani, wanaposambaa wanaondoka na mimea, wanyama na kila kitu, wanasambaa nini dunia nzima. Dunia nzima watu wanaishi maisha ya utulivu, amani. Kwa ufalme unasambaa, ilikusudiwa hivyo.
Asante sana Dr.
Yes.
Godwin Gunewe, mimi nakushukuru sana, na wale ambao wanataka kuendelea kupata ufafanuzi, mimi nadhani naomba uwapatie contact zako, maana kuna watu wameuliza maswali hapo sana ambao nadhani wakati mpaka wanasubiri Jumapili tunaweza kujua tuanzie wapi.
Yes.
Watu wanapiga sana simu.
Nafikiri tutaendelea, tupatane tuendelee na ufafanuo wa ufalme, jinsi ufalme ulivyopoteza, Adamu alivyopoteza ufalme kisheria, nchi ikapinduliwa, mpaka yes.
Kuna ikawaje? Nakumbuka uliniambia namna ambavyo kabla ya yale makosa yaliyofanyika pale ilikuwepo sheria ambayo pengine isingevunjwa ile, labda leo tungekuwa tunaongea kitu kingine.
Yes. Yeah. Yes. Kabisa kabisa, ilikuwa ni full kula bata. Ndio tumeumbiwa maisha, ndio maana Bwana Yesu akasema nalikuja ili wawe na maisha. I came so that they may have life. Sio wawe na uzima. Wamekosea chama cha Biblia. Anasema I came so that they may have life and have it abundant. Nilikuja ili wawe na maisha. Wawe nao tele, maana yake wametumia neno personal, maana yake bila kupimiwa, life beyond measure.
Azee, Dokta, mimi nakushukuru sana.
Asante baba, asante.
Nakushukuru sana. Sijui kama nataka kuwapa namba, sawa.
Nashukuru sana.
Namba yangu ni ile ile 0762 60 94 68, 0762 62, asamani 0762 60 94 68.
Taratibu.
Unaweza ukaniuliza maswali, lakini pia naomba kuna wengine wawe wavumilivu kidogo, kwa sababu elimu hii ni pana, tunaweza tukatumia hata miaka 5000 bado hatuwezi kuimaliza, maana ni elimu ya nchi. Kwa hiyo wavumilie, ninavyozidi kwenda wataanza kuelewa hatua kwa nini kwa hatua, ila pia wanaweza wakatafuta pia vitabu vyangu.
Watu.
Yes.
Tutaendelea Jumapili kwenye eneo muhimu zaidi hili la kuifahamu historia sasa, na tutajikita, tutaanzia hapo.
Yes.
Yaani program nzima nataka kuijua vizuri hiyo historia ili kusudi watu waweze kuelewa kwa kina nini tunakusudia kukipeleka kwenye majadiliano yetu iliyopo kati ya dini tofauti iliyopo na ufalme wa mbinguni. Ilikuwa na balozi wa ufalme Dr. Godwin Gunewe ambaye tutakuwa naye Jumapili tena wiki ijayo. Karibu sana na nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana baba.
Kwa niaba ya wenzangu Emmanuel Makuliga ambaye ni mtayarishaji na msimamizi wa kipindi hiki cha Amka na Tumsifu Mungu.
Asante.
Kwa wale waliokuwa wanafuatilia basi kwenye mitandao ya kijamii pia kipindi hiki kinapatikana kwa jina la Amka na Tumsifu Mungu kwenye akaunti ya Amka na Tumsifu Mungu YouTube utakutana nacho na vingine vilivyopita, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na tunaenda sehemu ya tano. Nawatakia utazamaji mwema pindi vinavyoendelea kutoka hapa Star TV. Mimi ni Mtozi Alois Nyanda. Asante. Asante sana baba.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana baba.
Asante sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.